Nikikwambia Chris Brown anafunguliwa mashtaka ya unyanyasaji utakubali? Ndiyo, Blizzy huyo huyo Chris Brown ambaye alikuwa mpenzi wake na Rihanna those days, back in the days, ambapo Rihanna ashakutana na tukio la unyanyasaji kutoka kwa Chris Brown, ambapo alimkuta Chris Brown akichiti na mwanamke kupitia SMS, na ile kuuliza tu kwamba huyu mwanamke ni nani, alichezea kichapo na kujikuta hospitalini. Picha bado ziko mpaka leo mitandaoni za Rihanna kipindi kile alivyokuwa ameharibika uso na everything, lakini hii ni moja ya unyanyasaji. Sasa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi Marekani, inaonekana kwamba wasanii wengi wanaishi chini ya miamvuli wakitumia pesa zao kufunga watu midomo. You see, sasa baada ya sakata la P Diddy, Puff Diddy, kuwa linaendelea huko na kesi mbalimbali ambazo zinazuka leo na kesho, kuna mdada ambaye pia alipanda mtandaoni na akaeleza wazi kwamba yeye kashawahi kubakwa kwenye umri wa chini ya miaka 18. Alikuwa na rafiki yake ambapo yeye alibakwa na rafiki yake na Chris Brown, lakini rafiki yake wa kike alibakwa na Chris Brown. Na those in the days rafiki yake alikuwa na miaka 13, lakini mwisho hapo wakasainishwa mkataba na kuambiwa wasiongee chochote. Sasa iko hivi, documentary mpya inayotarajiwa kuonyeshwa tarehe 27 Oktoba 2024 kupitia Investigation Discovery itachunguza historia ya takriban miaka 20 ya madai ya unyanyasaji na ukatili dhidi ya Chris Brown. Documentary hiyo imepewa jina la Chris Brown History of Violence na inatarajiwa kufichua madai mapya kutoka kwa mshtaki ambaye hajawahi kuzungumza hadharani kuhusiana na tukio hilo. Sasa documentary hii itasimulia historia ya Blizzy kuanzia utoto wake wenye changamoto hadi tuhuma mbalimbali za unyanyasaji dhidi ya wanawake. Kipande cha kwanza cha trailer la filamu hiyo kinaonyesha sauti ya mwanamke asiyefahamika akimwita Chris Brown mnyanyasaji wa wanawake mara nyingi asiyejutia. Kisa maarufu cha unyanyasaji kilichomhusisha Chris Brown kilitokea mwaka 2009 alipomshambulia aliyekuwa mpenzi wake mwanamuziki Rihanna, tukio lililosababisha Rihanna kulazwa hospitali kwa majeraha ya usoni. Tangu tukio hilo, Chris Brown amekuwa akikumbwa na migogoro ya kisheria na wasanii wenzake, mashtaka ya unyanyasaji pamoja na amri ya mahakama ya kutoonana na aliyekuwa mpenzi wake baada ya kunaswa, vitisho vya ujumbe wa simu na sauti. Sasa historia fupi tu ni kwamba tukio la kumshambulia Rihanna limeendelea kumwandama Chris Brown kwa miaka mingi ya kazi yake ya muziki. Licha ya kumwomba radhi mara kwa mara na mara kadhaa, amekuwa akikabiliwa na tuhuma nyingine za ukatili dhidi ya wanawake na kupingana hadharani. Hata hivyo, baadhi ya mashtaka yamefutwa na kumalizwa nje ya mahakama kwa makubaliano ya siri. Kuna story ambayo ilikuwa inamhusisha Chris Brown pamoja na P Diddy kwamba Chris Brown alipokuwa mdogo naye alikuwa miongoni mwa watoto kama akina Justin Bieber walioenda kuonesha vipaji vyao kwa Puff Diddy kwa ajili ya kumenejiwa na nini, mziki ukue, wawe wakubwa na nini. Lakini cha kushangaza ni kwamba Puff Diddy alimkataa kwa sababu Puff Diddy alikuwa anataka kitu kingine ambacho Chris Brown alisema kwenye mitandao ya kijamii hakuweza kumpatia. Hiyo ndio story ambayo alitupatia Chris Brown alipomkataa P Diddy kwamba alienda those days alipokuwa mtoto alitaka management na nini, alionyesha kipaji, lakini Puff Diddy alimtaka kinyume cha maumbile na yeye alikataa, akaachana naye. Lakini sasa historia ya Chris Brown kwenye upande wa unyanyasaji kwa wanawake imekuwa kubwa sana, kubwa sana, na inasemekana kwamba amekuwa akidhibiti watu kutumia pesa zake, na ni muda mrefu tangia ameanza vitu hivi, lakini tayari uchunguzi umeanza kama ambavyo Puff Diddy uchunguzi wake ulianza, uchunguzi umeanza taratibu. Na baadhi ya watu ambao wamenyanyasika na tumeona live ni Rihanna, ilikopo ni couple ambayo ilikopo poa sana. Just imagine Rihanna na Chris Brown. Mpaka sasa hivi angekuwepo ingekuwaje, unaona? Lakini kipigo alichopitia Rihanna hata ingekuwa wewe usingerudi, unaona? Sasa from that time mpaka leo hii, sasa ule unyanyasaji ndio unazidi kuonekana kwa Chris Brown kwamba ile haikuwa bahati mbaya, hivi vitu ni vitu anavifanyaga mara kwa mara, mara kwa mara. Sasa kesi hii hapa inaenda kufunguliwa na investigations zimeshaanza kufanyika. Sasa tarehe 27 Oktoba 2024, tutajua sasa zaidi kumhusu Chris Brown ambayo historia yake inaenda kuchimbwa tangia utoto mpaka sasa hivi. Kaa na sisi kupitia kurasa zetu za kijamii uweze kupata stori zote za ndani na nje ya nchi. Huko nje kumechafuka sana na vitu vinazidi kuibuka. Yaani alivyoanguka tu P Diddy, watu wameona no more silence, tuanze kuongea, tudai haki zetu. Na Chris Brown sasa, kutoka Chris Brown atakuja nani? Mimi sifahamu, lakini leo kaa hapa katika platform zetu, like, comment, subscribe, kaa hapa kwako kutulia, umetisha.